Serikali ina nia nzuri sana, lakini watendaji baadhi ndio wanaokwamisha. Kwa hiyo msichukulie swala la watendaji mkalibebesha zama nzima kwa serikali yenu. Serikali yenu nzuri na ina nia nzuri na nyinyi, na ndio maana kwa mfano Magomeni tumeshapewa zahanati hapa. Sasa basi, tengenezeni utamaduni, unapokwenda hospitali ukahudumiwa vibaya, yule mtu mchukue hata jina lake, nenda muombe kuonana na mkubwa wake wa kazi, wako pale wakuu wa kazi. Msemaji hapo umesema sisi tuko mdomo na pua na nani? Na DC. Sio DC tu, wakubwa wote wa manispaa ya Kinondoni wako wapi? Hapo. Ingia kwa mtu yote, mkurugenzi, ingia kwa meya, ingia kwa kila yote unamkuta, mwambie mimi nimeenda hapo hospitali nimepewa huduma moja mbili tatu. Atafuatwa yule. Ukirudi nyumbani ukasema kwamba nimepewa huduma mbaya, ukaihujumu, ukaichukia serikali yako, inakuwa sio kweli. Serikali iko na nia nzuri sana. Watendaji wetu wengine ndio, na sio wote, baadhi. Kwa hiyo wanasema samaki moja akioza wameoza wote. Sio kweli jamani. Maisha sasa hivi akioza samaki moja unatoa uongo, wengine unaendelea nao. Kwa hiyo mimi niwaombe kwenye hili, msilaumu serikali, nyinyi wenyewe mjiongeze. Ukipata huduma mbaya, mfano huyu aliyepewa madawa yaliyo expire yako wapi? Katupa. Umeona? Haya, umearudisha. Ulivyorudisha ukamalizia hapo hapo. Lakini ulitakiwa uchukue zile dawa umpelekee. Yuko pale mkuu wa kituo, nimepewa dawa zime expire hizi kwa nini? Inawezekana ni bahati mbaya, inawezekana ni uzembe. Sasa ukiliweka mwenyewe alafu likakuumiza roho, ukalibeba kama kero, unajiumiza mwenyewe. Kwa sababu kesho, haya mfano kama hivi unavyosema sasa hizi hata tujui ni nani, hata jina lake ulilichukua. Kwa hiyo niwaombe msichukie serikali yenu kwa sababu ya huduma mbaya unaopewa na mtu fulani. Huyo mtu tumfanyie kazi. Mtong'ombe pale darajani walivyoongeza ukubwa pale kusudi ile karavati liachie. Sasa yale maji badala ya kuongoza kwenye ile njia iliyokuwa inapita zamani, kile kifusi kilichotolewa chini ndio kimeziba yale maji. Kwa hiyo yanatawanyika hapa Florida, ndio maana yanafika mpaka kwenu. Lakini mradi ukishaisha hiyo kero itakuwa imepita. Lakini sasa hivi wataalamu wanatafuta jinsi gani ya kuondoa hiyo kero kwa wakati huu, wakati mradi unaendelea kujengwa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi mama, hiyo kero itakuwa imeisha. Pole sana. Asante.